Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo Simba wameweza kuthibitisha rasmi kuvunja mkataba wa kocha ambaye kwa upande mwingine Simba walikuwa na matarajio naye makubwa. Hapa tukienda kumwongelea Abdelhak Benchikha, kocha ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba na kupokea kijiti kutoka kwa kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira. Fahamu kupitia klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamali Bojunane na Faridi Zemiti. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mke wake, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumika ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila laheri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwana na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Hiyo ndiyo taarifa ambayo Simba wameweza kuitoa siku ya leo, wakithibitisha kuvunja mkataba wa kocha ambaye kwa upande mwingine wana Msimbazi wengi walikuwa wakitarajia mambo makubwa kutoka kwake. Kumbukwe kocha Abdelhak Benchikha alijiunga na klabu ya soka ya Simba Novemba 2024 mwaka 2023, ambapo alichukua nafasi ya Roberto Oliveira, na zimepita siku 156 tangu kocha Abdelhak Benchikha akiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fahamu kwa upande mwingine, tangu atambulishwe Benchikha ameiongoza timu ya Simba katika jumla ya michezo 21 katika mashindano mbalimbali ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho yani Azam Sports Federation Cup na Kombe la Ligi ya Muungano, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kiujumla katika michezo 21 ambayo Benchikha aliongoza klabu ya soka Simba amefunga mabao 30 huku akiruhusu kufungwa mabao 13, na tunaona Benchikha anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini amefanikiwa kuipa klabu ya soka ya Simba kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunaona Benchikha ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuachana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha, sasa habari kufikie kama barua inavyoeleza, kocha ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Benchikha kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Juma Mgunda, ambapo Juma Mgunda atakuwa kocha mkuu ambapo atasaidiana na Selemani Matola. Ikumbukwe klabu ya soka Simba kwa sasa mechi ambazo ziko mbele yake ni mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kocha Juma Mgunda amepewa nafasi ya kuweza kuwachagua wachezaji wazuri ambao moja kwa moja watasalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu mpya. Kwa hiyo kocha kwa upande mwingine Juma Mgunda amechaguliwa kwa sababu tayari anakifahamu kikosi cha Simba na atakwenda kutengeneza kikosi kuwa imara, kuwachagua wachezaji ambao moja kwa moja watasalia katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo tunaona kuja kwa Juma Mgunda ameweza kuambia wachezaji wa klabu ya soka Simba atakawapa nafasi wajitume na kuweza kuipambania klabu ya soka ya Simba, kwa sababu bado vita ni kali. Ukiangalia Simba wanagombania ubingwa wa ligi kuu ya NBC na wanatafuta nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kwa sasa nafasi ya pili wako wao na Azam, pointi zao zinakaribiana. Kwa hiyo ni muhimu kushinda kwa kila mechi ambayo Simba iko mbele yake. Kwa hiyo tunaona kocha huyu Juma Mgunda ameomba ushirikiano kwa wachezaji sambamba na viongozi wa Simba kuweza kumpa sapoti ili kuweza kulifanikisha hilo kabla ya Simba kumchagua kocha mpya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Juma Mgunda boli litembee ameweza kurejeshwa tena katika kikosi Cha Simba Sports Club. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Juma Mgunda kurejeshwa Simba na kuomba ushirikiano kwa wachezaji na viongozi, wewe kama mwanafamilia wa Simba una kipi cha kukiongelea? Tuambie eneo la comment. Kurejeshwa kwa Mgunda, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.